Ni makabidhiano ya kituo cha utabibu na uzalishaji mifugo kilichojengwa kwa ushirikiano wa wananchi na serikali, mradi uliogatuliwa kutoka serikali kuu na kushushwa katika mamlaka ya serikali za mitaa, ikiwa ni mpango wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuwaletea wananchi huduma karibu zaidi. Akizungumza baada ya makabidhiano ya kituo hicho, Asha Zaharan Mohamed ambaye ni mkurugenzi idara ya maendeleo ya mifugo Zanzibar, anaeleza ni kwa nini wameamua kukabidhi kituo hicho kwa halmashauri ya wilaya ya Kati.
Kituo hichi tunakikabidhi kutoka Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi kupitia Idara ya Maendeleo ya Mifugo kuikabidhi Halmashauri ya Wilaya ya Kati. Lengo la kukikabidhi kituo hichi kwa sababu vituo vyote vya kutoa huduma ya utabibu na uzalishaji wa mifugo viliko mawilayani tumevikabidhi katika halmashauri kwa hii nini ya ugatuzi. Tumekabidhi halmashauri ya wilaya ya Kati kwa sababu wanajamii au wafugaji au wanajamii wa shehia hizi zilizoko karibu ya kituo hichi ili wapate huduma za karibu kuliko kufata huduma mbali zilizoko pengine kwa mfano ofisi kuu, ili wapate huduma hapa zote wanazohitajika za mambo ya huduma za mifugo na kilimo kwa jumla.
Je, ugatuzi huu una maana gani kwa wanajamii wa shehia hii na shehia za jirani? Faida zake ni zipi? Na waliwezaje kushawishi wananchi kuchangia na kushiriki katika ujenzi wa kituo hiki?
Mradi wa siku nyingi nyuma, na wananchi walikuwa wanapata tabu sana kutoka hapa kuelekeza nguvu zao kwenda kupata madaktari Dunga. Kwa hivyo tukakaa kama jimbo, serikali ya jimbo ikakaa, tulipokaa tukaona bora tuanzishe hichi kitu ili tufanikishe ukanda wa huku na wao wafaidike kutokana kupatiwa huduma hizi karibu. Kwa wale wafugaji ndio zaidi, kwa sababu wafugaji, tatizo linapokuja kwa mfugaji inakuja wakati wote, usiku wa manane, mchana wa jua, mchana wa mvua, asubuhi wa kucha, pia linakuja tatizo kwa wafugaji. Kwa hivyo likawa nguvu zetu kwa ajili ya ujenzi huu tukafanikisha sana, na wananchi wakaitikia wito sana kujenga foundation ya kila kitu. Kwa sababu yani ya tatizo iliyokuwepo katika mashehe ya jirani.
Imani yetu kwamba kituo hiki kitapatiwa wafanyakazi ambao wataweza kuleta hizo huduma hapa karibu, na tunatarajia kwamba tunataka kuleta wafanyakazi wa fani zote ambazo zinahusiana na kilimo kama zilivyogatuliwa. Kwa tunatarajia sana huduma za kilimo zitapatikana hapa, huduma za maliasili zitapatikana hapa, lakini pia huduma za kimazingira zitapatikana hapa. Na msisitizo wetu mkubwa utakuwa ni kwenye mifugo, uzalishaji wa mifugo pamoja na utabibu wake. Kwa hiyo nitoe shukrani za dhati, na kwa niaba ya halmashauri yetu niseme tu kwamba tumekipokea kituo hiki na tunaahidi kukitunza, lakini pia tutakifanyia kazi inayostahiki ili wananchi wapate kufaidika na huduma mbalimbali za kilimo ambazo zimegatuliwa.
Kituo kimejengwa wastani chini ya miaka miwili na nusu hivi, lakini bado hakijafanya kazi. Matarajio yetu muda mfupi baada ya kukabidhiwa sehemu ya ugatuzi kama serikali inavyotaka, kitaweza kufanya kazi na kufaidika wananchi, na wananchi watafarijika sana katika sehemu hizi za eneo hili la Unguja Ukuu Kaibona, hasa maeneo karibu Uzi, Pete, Cheju, Kikungwi na kadhalika. Watafaidika kiurahisi kwa ajili ya kutibu mifugo yao, kwani kabla ya hapo mifugo mingi ilikuwa inapotea kwa shida, wapi kwa kwenda hawajui, na madaktari inakuwa shida kuwafuatilia na kuweza kufika, lakini hapa wanakuja na watajua wapi pa kufanikisha na kuwezesha mifugo yao kuhuika na kuwa mizuri zaidi, kupata ushauri kwa watu wa mifugo na kadhalika. Hivyo nawaomba wananchi wawe tayari wakitumia kituo hiki kwa ajili ya kuendeleza mifugo yao na kupata nguvu na kuwa na tija uwezo wa maendelezo ya mifugo.
Mkurugenzi wa halmashauri wilaya ya Kati Mohamed Salum Mohamed anatueleza hali halisi ya makabidhiano ya kituo hicho na kwa uchache dhana ya ugatuzi kwa miradi mbalimbali iliyoshushwa kwa mamlaka ya serikali za mitaa hapa nchini.
Kugatua zile kazi za msingi za sekta tatu na kuzileta katika mamlaka za serikali za mitaa yalifungamana na mambo manne. Jambo la mwanzo ilikuwa ni mabadiliko mazima ya rasilimali watu, Kwa hivyo kuwaleta wale waajiriwa waje watekeleze zile kazi za msingi chini ya usimamizi wa mamlaka za serikali za mitaa. Lakini jambo la pili ni rasilimali ambazo zinatumika kuendeshea shughuli, nazo vile vile nazo zitakiwa ziwasilishwe na zikabidhiwe. Lakini vile vile miundo ya namna gani sasa hivi watu wafanye kazi kama serikali kamili ya mamlaka za serikali za mitaa, nalo vile vile likafuata hata uhusiano mzuri baina ya serikali kuu pamoja na serikali za mitaa. Kwa hivyo kilichofanyika hii leo ni kidogo tu kati ya vingi ambavyo vishafanyika. Kiukweli tulishakabidhiwa rejista inayoonyesha mali zote ambazo zinastahili kuja kutokana na huu uhamishwaji wa vitu kuja katika mazingira ya mamlaka za serikali za mitaa, ikiwemo hiyo ambayo imekabidhiwa leo. Kwa hivyo kukabidhiwa kwa ile chini yetu hii leo, ina maana usimamizi wa kituo kile utakuwa uko chini ya mamlaka ya serikali za mitaa, na kwa kesi hii ni halmashauri ya wilaya Kati. Ni dhahiri kwamba huduma zote inabidi ziwe ni zetu. Tunatakiwa tuwagae wafanyakazi tuwapeleke pale, lakini kama ilikuwa maana mazingira ya wilaya Kati kidogo yako ni mapana. Ukimtoa mtu kutoka Unguja Ukuu, kutoka Jozani, aje zake kutafuta huduma za mifugo, aje zake Dunga ni mbali sana. Lakini kuwekwa Unguja Ukuu ina maana tayari sasa hivi tushapata unafuu wa kuwa na branch yetu ambayo itatusaidia. Kwa hivyo hiyo ni sehemu ya utekelezaji wa swala zima la ugatuzi, ambalo kiufupi ugatuzi lengo lake ni kuleta madaraka kwa wananchi wenyewe. Wananchi nao wawe na nguvu ya kuchangia yale maendeleo walionao wenyewe. Kwa hivyo kitendo cha kuletwa kituo karibu na wao ni sehemu ya ugatuzi, kwa sababu tayari wananchi watapata nguvu ya kujua kile ni kituo chetu, na hasa hichi ambacho kimeanza na nguvu za wananchi.